Tukirejea tumetazama kile ambacho amekizungumza meneja habari wa Simba Ahmed Ally, lakini pia Kisungu amezungumza kama shabiki kwamba kwa misimu minne pasina kupapasa Simba amefanya vizuri sana. Safari yao ya kuondoka kwa takribani mashabiki ambao wamejaa mabasi mawili, ambao kwa hapa kwa uelewa wa haraka haraka ni yale mabasi ambayo yanakwenda mikoani. Likuwepo basi la Wekundu wa Msimbazi lenyewe na basi mojawapo kubwa kwenda nchini Zambia. Inaongeza nini kwa wachezaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba wakiingia kwenye vita dhidi ya Power Dynamos?
Cha kwanza ni faida kuwa na mashabiki ambao wanaweza kuisupport timu yako. Ni kitu ambacho wamefanikiwa sana kwenye hamasa za mpira. Na moja kati ya kitu kizuri ni Ahmed Ally amekuwa ni sehemu ya familia ya mashabiki wa Simba Sports. Kwa hiyo kitu ambacho kinakuwa kizuri zaidi ni hamasa ambayo inatoka kwenye kinywa chake afu kwenda kwa mashabiki na kinaweka out. Ni kitu ambacho kimekuwa kizuri sana kwa upande wa Simba Sports. Mashabiki kusafiri nao kwenda kwenye mechi inaongeza morali kubwa sana. Simba wamecheza mechi nyingi sana za kimataifa, wameona experience ya kutokuwa na mashabiki katika mechi ambayo wanacheza. Kwa hiyo kile kitu ambacho wamekuwa nakikosa kwenye mechi wanapokuwa ugenini huwa wanajifeel bad sometimes kwa sababu mwingine unaingia wana mashabiki wengi kuliko nyie. Kwa hiyo mkifika unakuta jukwani unafanya vizuri, unacheza vizuri, unapossess mpira vizuri, husikia hata mtu anakusifia kule jukwani, manake unahisi kama vile uko sehemu fulani umefungwa. Lakini ukifanya vibaya, ukifanya vizuri afu kuna watu wanakusifia, manake juhudi itazidi kuongezeka kuwa kubwa. Kwa hiyo kwenda na mabasi ya mashabiki mawili, mabasi mawili ya mashabiki, manake ni advantage kwa Simba na ni dhamana pia kwa wachezaji kwamba sisi tumesafiri, nyinyi mmekuja kwa ndege, lakini sisi tumetumia basi uso wa kima, tumetembea mpaka tumefika Ndola Zambia.
Basi Zambia ndio.
Maanake ili wafike Zambia, maanake wanafika leo usiku, si ndio?
Ndio.
Usiku usiku kama saa 2, saa 3, saa 4, saa 5 huko, kutokana na process za uhamiaji zitakavyokuwa pale boda. Sasa mashabiki wameanza safari jana siku ya Jumatano, si ndio? Saa 1.
Ndio.
Leo usiku mzima wamesafiri. Sawa, kutwa nzima wasafiri, alafu wafike usiku, alafu wakakushangilie. Wakisha kushangilia alafu usipate matokeo, maana yake wewe utakuwa na deni, yani inabidi uwalipe hao mashabiki kwa sababu umetumia gharama zao, kila kitu cha kwao wamejilisha wenyewe mpaka wanafika na kusupport.
Afu wasipate matokeo.
Kwa shabiki ametimiza wajibu wake, wewe mchezaji unapaswa kumlipa kwa furaha, kwa sababu shabiki kazi yake ni kupata furaha tu, hamna anachokibenefit zaidi.
Takiwa. Ndio, ndio. Sawa sawa, tumeshuhudia Power Dynamos wakicheza na Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika siku ya kilele cha Simba Day, na Simba akafanikiwa kupata ushindi. Tena goli ambalo lilifungwa na moja ya mshambuliaji mpya wa Simba Onana. Unadhani Simba wanakwenda na taswira ipi? Wataichukulia poa Power Dynamos kwa sababu walishapata matokeo nyumbani katika mchezo ambao ulikuwa si wa kimashindano, wa kirafiki?
Ukiweka kwenye mizani Simba na Power Dynamos, Simba ana advantage ya kwenda mbele kuliko Power Dynamos.
Yes.
Na kwa nini nafanya hivi? Ni kwa sababu Simba Sports amepata achievement nzuri kwenye michuano ya kimataifa. Power Dynamos anaitafuta ile rhythm yake ya mwaka 1991 ambayo kuchukua kombe la washindi Afrika. Sasa kurudi katika ile piki ambayo alikuwa nayo Power Dynamos 1991 kuifikia ile ambayo Simba alifanya 1993 ni ngumu kwa upande wake. Sasa kwenye uhalisia wa mambo jinsi yalivyo, manake ili waweze kufanya vizuri Power Dynamos wanapaswa kuiheshimu Simba Sports. Kuheshimu kwa njia ipi? Manake kuto kufunguka sana, kwa sababu ukifunguka na ukamruhusu Simba possess mpira, it's obvious atakupasua. Na moja kati ya falsafa nimeiona kwa Robertinho ni kutaka kila mmoja awe ni sehemu ya kuscore. Ndicho ambacho alikifanya Gamondi kwenye mechi ambazo amecheza hapa. Simba Sports michezo mitatu aliocheza, hakuna mchezaji alifunga magoli mawili. Kila mmoja alikuwa na score, kila mmoja na score, kila mmoja na score. Ukimwacha Luis Miquissone ambaye alihusika kwenye magoli matatu mpaka manne kwenye michezo mitatu ambayo alicheza. Maana kuna kitu ambacho Robertinho amekitengeneza kipya. Sasa ile Simba aliyocheza na Power Dynamos katika mchezo wa Simba Day haiwezi kuwa hii ambayo inakucheza siku ya Jumamosi kwenye mechi ambayo inaenda kucheza ya mechi ya kimashindano ya mtoano. Kwa sababu nakumbuka mechi ile Simba walicheza wachezaji wa kwanza afu baadaye wakafanya rotation ya wachezaji wengine. Maana kipindi cha kwanza alipata bao, kipindi cha pili akaja kupata bao. Umenielewa? Maana hata vikosi vyote vile vilivyocheza vilipata bao. Sasa kitu kizuri zaidi kwa Power Dynamos Ni kucheza kwa respect, kwa kumheshimu Simba Sports, lakini pia vile vile kumbuka Power Dynamos anapocheza na Simba hakufunga, hakupata tuseme hakupata ushindi, alipata faida ya goli la ugenini, ndicho ambacho kilimsaidia yeye kuweza kwenda hatua ambayo yuko kwa Simba Sports. Lakini Simba yeye ameanzia hatua ya second, sio first. Kwa hiyo kuna utofauti wa kuanzisha kati ya first na second.
Ndio.
Kwa mtu anakuja kuanzia second, maana yake huyu ana kitu extra kuliko wewe. Kwa lazima wajue wanacheza na timu kubwa, timu ambayo itakuwa na utofauti katikati ya kiwanja, lakini hata wachezaji quality zao ni tofauti.
Unaiona mechi ikiwa na idadi ya magoli mangapi?
Ni ngumu kueleza idadi ya magoli, lakini naona Simba akiibuka na matokeo katika huo mchezo, ya matokeo mazuri.
Mazuri. Manono.
Ya, anaweza sio manono sana, lakini uhakika kupata goli ugenini Simba unaonekana kabisa dhahiri, kwa sababu unajua Simba kwenye kikosi chao sehemu ya ushambuliaji watu wote ni wazima, wako fit. Yani
Chama anarejea nyumbani eh? Kwenye timu alotoka eh?
Chama alitoka Zambia akarudi, sababu yeye alitaka, yeye kwa maelezo yake alitaka abaki kule timu imkute kule, lakini akasema no, njoo, umenielewa?
Hapana, safari inaanzia hapa.
Kwa timu akafika, kwa inabidi ataondoka tena na timu. Kwa faida ya Simba si kwamba sio mara kwanza kwenda kule, washacheza na Nyasa Big Bullet, umeelewa?
Sawa sawa. Yes.
Kwa hiyo wana uzoefu na wamecheza na Nkana, kwa hiyo hawana utofauti au mazingira pale wanayafahamu.
Nkana.
Na always mechi pekee ambayo walipoteza ni Nkana kule nakumbuka, lakini Nyasa Big Bullet walipata matokeo. Power Dynamos ndo hawa ambao wamecheza nao pia. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho nafikiri Simba Sports wana advantage nzuri ya kufuata kuanza safari yake vizuri.
Sawa sawa. Naam, underline ya Bigo, wekundu Msimbazi, Simba wana nafasi nzuri zaidi ya kuvuna matokeo hapa. Simba atafuti alama tatu. Power Dynamos hatafuti alama tatu wala alama moja. Inatafutwa timu ambayo itakwenda kuvuka kuelekea katika hatua ya makundi, na Simba kwa takribani miaka 4 wamekuwa na mfululizo huo wa kufanya vizuri kutinga katika hatua ya makundi, mtazamaji wa Sports Center. Lakini pia